Sawa?
Aka! Umbea kwa mwanamke ni suna, lakini sio kwa Mwasiti. Mwasiti anaga shobo. Uone hata aibu. Mama basi na mimi embe.
Johari, mbona kuja kwa kuvizia? Ujiamini. Kupigwa ni kupigwa, haijalishi umepigwa kwa mfumo gani. Kwa hiyo leo umejia kifo chako, ikiwezekana wewe ndio nakuzika leo. Bahati yako leo ilikuwa ndio mwisho wako.
Kiufupi vita imeanza, lakini wasiwasi wangu sidhani kama tutashinda.
Kwa hiyo unanishauri nini?
Tunakataje tamaa mapema namna hii ikiwa ndio kwanza hatujaguswa hata kofi moja?
Kinachonivunja moyo Jilo kupigwa na Rahma.
Mwanaume kukaza, ikiwa ndio tunaogopa sisi, je, wale wanaotutegemea sasa watafanyaje?
Johari, umekuwaje?
Umekuwaje?
Nimepigwa na Rahma.
Mara ngapi nakwambia usiende peke yako, lakini husikii.
Najua mmepanga mipango ya kutaka kunivamia. Nimeona msipate tabu sana. Nimekuja mwenyewe ili mnipige kamilishe lengo lenu.
Rahma, kwani unakuwa na roho mbaya kiasi hicho? Kuwa na utu basi hata kidogo.
Unaotaka utu gani? Zaidi ya utu niliopatia wewe na Mwamini. Mpaka sasa mnapumua. Mmeongeza na mtu mwingine mkiamini atawasaidia. Lugodisha.
Ulitupa sawa, lakini
Lakini nini?
Rahma, usifanye hivyo. Hatuna nia mbaya, ila tunachotaka utawala wako uwe mzuri.
Kwa hiyo sasa hivi ni mchafu, upake rangi basi.
Hapana, simaanishi hivyo.
Tena wewe Razaki ungenyamaza. Nimekupa makazi safi kabisa, lakini bado unatapatapa. Unataka nini zaidi? Unataka furushi la mavi leo linakunukia kila uendapo. Nilikwambia hivi, sasa nafanya vitendo.
Kama kuongea nimeshaongea sana. Dada Rahma, hawa ni ndugu zako. Hawa sio ndugu zangu. Wangekuwa ndugu zangu wasingekuwa wanapanga kututoa kwenye utawala wetu. Hapana, utawala wako sio mzuri, ndio maana nataka kujaribu kukuweka sawa. Hii hali siipendi kabisa. Mtaishi hivi mpaka lini? Dada Rahma, Rugodisha, hizi nguvu mnazotumia, mnaonaje mkileta maendeleo kuliko kuumizana bila faida yoyote? Nilham, hiyo huruma yako itakuponza siku moja. Poleni sana.
Dogo wanapiga da. Mtu anaye tukale ugali tu. Ah, maana hii ni aibu.
Vipi? Tutatoboa kweli Razak?
Hilo siwaambie wanaimaya kama tumepigwa sawa. Ni kelele.
Hatuwaambii. Maana itakuwa ni aibu.
Aya! Aya! Wewe, mbona maji ya moto bwana? Aya, baridi bwana. Aya. Taratibu.
Wewe, mbona maji ya moto hivi? Oh, sio shingo bwana, sio shingo. Mgongo, mgongo. Pole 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 bwana. Mbona tumia nguvu hivi?
Kwa nini wote mmeumia namna hii?
Ngoja ngoja ngoja. Ngoja basi kwanza.
Tulipanda juu ya mti kuangua maembe, tukadondoka. Hapo tulia sasa. Yaani pole pole.
Mbona mnacheka jamani?
Walai jamani.
Mmeanguka kweli au mmepigwa? Mbona siwaelewi elewi?
Wewe, nani kapigwa? Kapigwa nani? Aya!
Nimekumbuka alipokuwa anaanguka Razak. Wakati naenda kumsaidia. Na mimi nikajikuta naanguka.
Ai, ai, ai. Sasa mbona mnacheka?
Wewe pole pole bwana.
Aya.
Unaniumiza.
Unanionea huruma kweli. Aya. Ai.
Sio shiko bwana.
Amani iwe kwako.
Na kwako pia.
Sijapanga mipango yoyote. Kweli tena.
Nani kakuuliza?
Kwani umesemaje?
Unasemaje kuhusu nilichokuambia?
Bado naugulia maumivu. Hapa nafanya mazoezi kurudisha hali yangu. Ndio maana unaona napanda panda.
Nakupa siku 2. Wenzako nimeshawapa chakula cha jioni.
Kina nani? Unacheka nini sasa?
Yaani mwili wako wote unapigwa na mtoto mdogo kama huyo.
Anapiga huyo. Yaani usiombe. Ukila kichapo mwenyewe utanyosha maelezo. Wewe naye punguza kucheka basi, nasikia aibu. Hebu tuendelee kupanda.
Yaani jana tumepigwa paka aibu na hapa tumetoka kukandwa na wana himaya wa Iluluma. Yaani ni kelele.
Laza kunazingua.
Sasa kwani uongo eh?
Kwani ilikuwaje?
Sio ya kuhadithia, maana ni aibu. Tumepigwa na Rahma na bado tukiwa watatu.
Rahma ni mtu hatari sana. Usituone sisi tunaishi maisha haya miaka yote. Hatuna namna.
Jamani, mimi natoka kidogo.
Unaenda wapi?
Bora tu niondoke, maana nikiendelea kukaa hapa nikikuangalia nitaendelea kucheka tu.
Kwa hiyo umeamua kufanya nini kwa sasa?
Sina cha kufanya. Na kusikiliza wewe.
Na vipi kuhusu Gilo?
Huyo tena kapigwa mapema tu. Umebaki wewe tu kupigwa.
Taarifa.
Hawana mipango yoyote kwa sasa, ila wanakanda majeraha uliowapatia.
Vizuri. Sitaki kuwaua, ila nataka wajutie ili niwe na jeshi imara.
Kwani mimi mwisho wangu ni nini?
Kwani umesahau ahadi yangu kwako?
Nakumbuka.
Basi kuwa na amani, siwezi kubadili ahadi yangu. Kaendelee na majukumu.
Sawa.
Shida nini? Ulikuwa unasikiliza nini?
Hapana, nilikuwa napita tu, nataka kujisaidia.
Ulikuwa unapita, ulikuwa unataka kujisaidia. Nyosha maelezo.
Nilikuwa napita ndo nikasikia sauti nikajiuliza, nani anaongea hapa? Nikapita kumbe ni wewe Namsa. Nisamee.
Nikusamehe kwa kosa gani?
Hata sijui.
Kwani umesikia nini?
Sijasikia chochote. Ila nimesikia kuna watu umewapiga.
Umbea wako utakuponza.
Aka! Umbea kwa mwanamke ni suna, lakini sio kwa Mwasiti. Mwasiti anaga shobo.
Unacheka nini?
Makubwa.
Makubwa manini?
Kumbe kina Lugodisha zake wamepigwa na Rahma. Afu akaanza kutudanganya eti alidondoka, alikuwa anachuma maembe.
Kumbe hii sasa kali. Kwa mashujaa wote ni midebwedo. Hakuna lolote.
Yaani hapa ni kupambana na hali yetu tu, hakuna namna.
Lugodisha si bora arudi mjini tu. Hakuna analolifanya. La sivyo watatuletea matatizo tu.
Kabisa, hawana faida yoyote hapa kijijini. Acha tu tupambane na hali yetu.
Ngoja niende nikacheke nyumbani.
Yule si ni Mwasiti? Ndiyo, ni yeye. Ameanza kuchanganyikiwa ama?
Huenda ikawa hivyo. Itakuwa ni kazi ya Laima, maana amezidi umbea.
Lazaki, ujue mpaka sasa sijaamini kabisa kama kweli wanahimaya hawajajua kama tumepigwa. Kwa hiyo tunafanyaje sasa hapa saizi kukabiliana na huyu mtoto?
Hawajui. Kwa swaga zote nilizomwaga pale.
Kwa hiyo tunafanyaje sasa hapa saizi kukabiliana na huyu mtoto?
Cha kufanya hapa tuongeze juhudi tu ya kula. Mtu achane kabisa na haya mambo ya kupambana. Labda tutanenepa hata kidogo.
Tatizo lako masiala mengi. Hata kwenye jambo la msingi wewe unaleta masiala tu.
Sasa unafikiri hapa Lugodisha tutafanyaje? Kama kumpiga tu hatuwezi. Kama vipi? Tuungane naye tu.
Kwa tu hata wahemba wake labda.
Ila wewe ni ng'ombe kabisa. Yaani wewe huna issue kabisa. Hebu shika simu yangu. Yaani bado hata unishuti tu nikauze sura mjini.
Sasa ulinielekeza kubonyeza wapi kweli?
Umeona hii? Hii ndio kamera. Na haka hapa unaona haka. Aka ndo kitufe ka kurekodia. Kwa hiyo ukibonyeza tu hapa tayari inaanza kurekodi. Sawa? Haya, njoo huku. Umeona hiyo alama hiyo ya kubonyeza hapo? Alama chekundu hicho. Kumpiga alama tumeshindwa. Hata kubadilika kuuza sura mitandaoni jamani tushindwe.
Ah, hiyo
sitakuwa kayoge.
Haya, tayari.
Jamani, nimewaleta huku. Hii ni sehemu ya siri. Hakuna mtu yote ambaye anaweza akafika huku. Hapa kijijini mambo yanazidi kuwa moto.
Kivipi?
Gilo. Nasikia si ulipigwa na Raima. Ah, basi. Mimi nilikuwa natania tu Gilo.
Umepigwa na Rahma. Hata sisi tumepigwa pia. Kwa kifupi tumepigika. Una la kusema labda?
Cha kusema hapa, tusikate tamaa. Tuendelee kupambana bila kuchoka.
Jamani, hivi tunapambana vipi na mtu ambaye hatumwezi?
Lakini mimi nilisema, kwa nini tusiungane naye tu? Huenda tutapata njia ya kumshinda tukiwa karibu yake.
Hilo wazo zuri.
Hapana. Sijaafiki kabisa hilo swala. Hivi nyinyi mnafikiri hawa wana himaya watatufikiriaje sisi?
Hapo sasa ndio kazi.